Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu. Tusome pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 9 aya 18 hadi aya ya 22. Yesu alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, "Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?" Wakamjibu wakisema, Yohane Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Neno la Bwana. Katika tukio hili linaloonyesha ungamo la imani la watu kwa Yesu, lakini ungamo la imani la mitume wale 12 kwa Yesu, ni tukio linalojenga msingi mkubwa sana wa imani yetu leo kuhusu Yesu Kristo, kwa hiyo kuhusu utume mzima wa Yesu Kristo. Yesu anapowauliza hawa, tunaambiwa wanafunzi wake, anataka kujua kama utume wake umefanikiwa kwa kiasi gani. Tukumbuke kwamba Yesu alitambulika kwamba ni mwalimu, na ndio maana alikuwa na wanafunzi. Na mwalimu ili ajue kwamba amefaulu katika kazi yake, lazima atoe mtihani. Wanafunzi wakifaulu, mwalimu anajijua kwamba amefanikiwa kufundisha. Wakifeli, wakishindwa mtihani, anatakiwa aanze mbinu mpya za kuwafundisha kwa sababu hawajaelewa na yeye mwenyewe hajafaulu katika kazi yake ya ualimu. Kwa hivyo Yesu alikuwa na wafuasi wa aina tungesema mbili kuu. Aina ya kwanza ni watu wengi waliokuwa wanamsikiliza kwa muda, wanakuja wanaondoka hivi, wale anaokutana nao katika maeneo mbalimbali, na wengine walikuwa wanamfuata popote. Na pia alikuwa nao wale ambao waliitwa wanafunzi wake wa jirani kabisa, ambao baadaye atawaita mitume. Hawa alienda nao popote na walisikiliza mafundisho yake kote alikoenda, na waliiona miujiza yote aliyoifanya. Sasa Yesu aliwatofautisha kwa maswali hayo mawili, kwamba watu wengine hao wanafunzi wafuasi wa kawaida, wengine ni mashabiki tu wa Yesu, wanasema nini kuhusu Yesu? Na mitume walijua watu wanasema nini, kwa hiyo walimpa jibu ambalo ni sahihi kwamba wewe ni Eliya, wewe ni Yohane Mbatizaji, manake ni mmojawapo wa manabii, wewe ni nabii. Sio jibu baya. Na wao wenyewe hawa ambao Yesu aliwatoa kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao za kipato, akawaita wao wanafunzi wake ambao baadaye atawatuma. Je, wao wanasema yeye ni nani? Na wakatoa jibu sahihi. Kwa hiyo hawa hawajapoteza muda wao kwa kuacha kazi zao, shughuli zao, familia zao. Wamemfuata Yesu, wamekuwa wanafunzi hodari, mahiri, wamefaulu mtihani. Na hilo ni faraja kubwa sana kwa Yesu. Ndio maana sasa anaanza kuwapa maelekezo juu ya utume wao, kwamba nyinyi mmeamini kwa sababu nimewafundisha kwa maneno na matendo. Sasa na nyinyi msiwafanye wengine wakiri imani bila kufundishwa, bila kuona na kuamini. Ndio maana aliwaambia, mimi mmesema ni Kristo, sawa, ni jibu sahihi, lakini msimwambie mtu. Katika maana kwamba msiwaeleze watu, msiwape watu majibu ya mtihani kabla hawajafundishwa. Watu wanatakiwa wamtambue Yesu ni nani kwanza kwa kufundishwa. Wafundishwe, na utume wa kwanza wa mitume ni kufundisha kama Yesu alivyofanya. Kwanza amewafundisha na baadaye wameelewa na wamekiri yeye ni nani. Sasa mitume waelewe hilo, na lakini pia awakumbushe juu ya kile ambacho ndicho kinabeba sasa au kinajumlisha maisha yote ya Yesu katika mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Hivyo watu lazima waelewe vizuri hayo mambo matatu. Mateso na kifo ni uhalisia ambao Mungu ameuchukua wa kibinadamu, ni uhalisia wa kibinadamu. Kila binadamu aliyopo ulimwenguni huu lazima atakutana na mateso na hatimaye atakufa. Lakini kufufuka ni uhalisia wa kimungu ambao yule ambaye amefundishwa juu ya Yesu na akaamini kwamba Yesu ni Kristo, hivyo katika mateso yake huyu mwanadamu na kifo chake vitabeba maana, kwa sababu Yesu aliteseka kama binadamu yoyote, alikufa kama binadamu yoyote, ili mateso na vifo na kifo, huu uhalisia wa kibinadamu ubebe maana. Lakini alifufuka ili huyu aliyekuwa mwanadamu, huyu mwanadamu ambaye katika mateso na kifo chake alimwamini Yesu kwamba ni Kristo, ni mkombozi, basi sasa anafufuka, anaingia katika uhalisia wa kimungu. Hayo ndio yalikuwa mafundisho ya Yesu yanayobeba uzito mkubwa wa umasia wake, ama kwamba yeye ni Kristo, na mitume waweze kujifunza namna gani ya kufanya utume wao. Kwanza kuwafundisha watu. Watu hawawezi kukiri kwamba Yesu ni Kristo bila kufundishwa. Wala watu hawawezi kuingia na kuelewa kwamba mateso yao na kifo chao vina maana ile ile aliyoileta Kristo, ili waweze kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa hiyo waweze kufufuka. Basi ndugu zangu, sisi tujifunze, tujipe nafasi ya kujifunza, tumpe nafasi Mungu atufundishe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya kanisa lake, na tuweze kuona changamoto za maisha yetu sio kikwazo cha kujifunza na kumjua Mungu. Kama ilivyo mateso ya Yesu na kifo chake havikuwa vikwazo kwa kumfanya Yesu asikubalike, bali ilikuwa ni njia ya kufikia kwenye wokovu. Na leo tunaona upendo mkubwa wa Mungu kwetu, kwamba Mungu alishiriki ubinadamu wetu kwa mateso na kifo, lakini pia tunauona pia upendo mkubwa kwa kutushirikisha umungu wake kwa kufufuka kwake Yesu. Lakini hayo yote hayawezekani bila kuamini, bila kufundishwa juu ya neno la Mungu na tukaweza kuingia katika maisha ya imani. Basi tujipe nafasi ya kukubali kufundishwa na Mungu, kufundishwa na Kristo mwenyewe na kufundishwa na kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo.